The drought ravaging parts of the country is fueling intercommunal conflicts. Long spells of dry weather have resulted to low water levels, forcing residents to be constantly on the move in search of the precious commodity. Our reporter Gladys Mungai shares with us the pain some of these families in areas such as Baringo and Turkana counties have to go through in search of water and pasture.
Kapedo on the Baringo-Turkana border can best be described as a ghost town. Residents have moved to other regions owing to the perennial attacks from bandits from the neighboring communities. The current drought has made the situation even worse, with over 10 people losing their lives in the recent conflicts over food and water. This despite deployment of more security officers, including National Police Reservists, and imposing of curfews.
Mani hii vita ilikuwa ng'ang'ania ng'ombe, mauaji fulani fulani, lakini hapa kuwa na vita ya maji ama ya nyasi. Hiyo ilikuwa ya kiboko zamani, lakini saa hii imekuwa ya risasi na imeenda polepole mpaka sasa inasema songa, hapa ni kwangu, nataka niketi, na ni mahali inajulikana wenyewe, pengine ni Waturkana wa tangu pale. Uongo nyingi inaundwa ya kusema hapa ilikuwa kwetu miaka sawa 1914, vitu ambayo haijengi, ambayo inachangia vita, sio amani.
So torturous has been the impact that even schools and learners have not been spared.
Tumechoka, tumechoka. Kubeba maiti, sio maiti ya ugonjwa, ni maiti ya risasi.
Lawrence Achuka, a spokesman of the Turkana community living in Baringo, blames the scarce resources for the insecurity which dates back to the early 80s.
Na sikumbuki mara ya mwisho kupata hata kinaitwa relief kwa hii kijiji. I can't remember. And this is the most disadvantaged village of all the villages. Sababu hakuna wakulima hapa. Hapa watu wanaenda tu vibarua. Hakuna watu wameajiriwa kazi. Ni kibarua tu. Wakati kibarua hizo hakuna, people are dying. Lakini hutapata mtu ameteta kwamba oh, pale Turkana sasa ndio tunapelekea hata chakula na kadhalika.
Achuka's pain is also shared by Christine Lapur, who says death threats in Kamusinga, Lomelo and Kapedo has forced many to seek refuge in Baringo County.
Ukame iko kila pahali. Sisi hakuna shida na hiyo. Ile kitu shida ile tunaona kwa hapa kuua. Hata mtu kama hakuna kitu nauliwa. Hata kukuta watu kwa gari nauliwa. Hata askari ya serikali anauliwa. Ile alikuwa anaua Kamusinga gari mzima alifanya nini? Ni muuaji. Hii watu ni kuua. Sisi hapana kataa hawa kukula. Hata saa hii hakuna mali iko Kapedo, hakuna mali iko Lomelo, na hawa bado naua watu.
Sasa ni kama sisi tunaimba imba tu kama bendera. Mturkana akikimbia mahali, serikali badala ya kutufikiria kusema hao watu wamehangaishwa huko, wamehangaika tena hapa, wafikirie mahali ambayo wanaweza kututengea tuketi.
For those with livestock, this is double torture. Cattle rustling and killing is rifle. In the middle of this conflict is a section of a community and elected leaders accused of instigating chaos. But all is not lost.
We have allowed the elders on those areas, led by our chiefs and assistant chiefs, to ensure that we have a situation where people sit down so that it doesn't cause conflict and agree on how to go. Areas of Rugus, Komolion, they agree on how to go about with their livestock so that again it doesn't cause conflict.
Na wakiingia huko hawakuishi kwa mambo ya nyasi, wanaanza tena kuiba. Hasa wakati tunapoelekea sasa wakati wa kiangazi, tutakuwa na shida. Watu wetu wamehama kwa sababu ya insecurity, kwa sababu wametoka katika manyumba zao, wamekosa mambo ya chakula.
Tungependa tusuluhishe hili jambo kusudi jamii zote za Kenya ziweze kuishi pamoja.
Na hawa vijana hawezi kuwa wanajicoordinate peke yao, ni viongozi wanafanya haya maneno. Mtu akienda kule Nairobi anajifanya fanya huko tu vile vile ni muungwana, lakini akikuja pale anapangia watu wengine, Wakenya wenzake, anawapangia maafa, na injuries.
But as the sky turns blue and the calm returns, albeit slowly, a population of over 3,000 persons living in informal settlements for decades can only hope that drought mitigation is prioritized, even as affected persons are encouraged to seek alternative ways of earning a living. For Prime Edition, I'm Gladys Mungai.
Well, initially I'd wanted to say, want to take a break for a glass of water.
Absolutely. And it's a series actually that's going on on the drought situation after it was declared a national disaster. So therefore, viewers should look forward to having more of these pieces moving forward the entire week.
Okay. This is KBC. This is KBC Prime Edition.
Time for us to take our first commercial break.
We'll be right back.